Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tukale sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bwana, moja story ambazo zinaendelea kumeka ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kuunga mkono kauli ya chawa bwana mkubwa Alikiba, hapa namzungumzia mzee mzima Mwijaku bwana. Hii ni baada ya Mwijaku bwana siku ya jana kuzungumza kusema kwamba Diamond amekuwa akijisifia kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba ndoto yake sijui kuwa tajiri namba moja duniani. Sasa kama ameshindwa kumfikia mfanyabiashara Vunja Bei kipesa, hata asilimia 40 hajamfikia Vunja Bei kipesa, ndo anaweza kuwa tajiri namba moja duniani. Kama madogo ameshindwa, makubwa ndo ataweza. Hebu aache ndoto zake za kipumbavu. Hii ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Mwijaku bwana kumchana makavu bwana mkubwa Diamond. Hii ni baada ya Diamond bwana siku ya juzi kuzungumza kwenye moja ya concert ambazo aliziandaa kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa Wasafi Festival mwaka 2024. Alisikika Diamond kusema kwamba miongoni mwa ndoto ambazo zimekuwa zikimuumiza kila siku kwa mitandao ya kijamii, miongoni mwa ndoto ambazo amekuwa akiziwaza kila siku kwa mitandao ya kijamii ni kwamba anatamani kuwa msanii namba moja kipesa duniani, lakini pia anatamani kuwa tajiri namba moja kipesa duniani, kwa kwamba Diamond bwana anatamani kushika nafasi ya kwanza kuwa na pesa duniani. Sasa kuna baadhi ya mashabiki wamekuwa kama vile wakiunga mkono hii kauli ya bwana mkubwa Diamond, wengine kusema kwamba hii ndoto ambayo amekuwa akiwaza Diamond lazima hii ndoto itatimia, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wasanii wapambanaji na wala sio kama wasanii wengine hapa nchini Tanzania, kwa sababu kama Diamond ameweza kushika kuwa msanii namba moja kipesa hapa nchini Tanzania, lakini pia kama ameweza kushika nafasi ya 5 kiafrika miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akiongoza kwa pesa Afrika, Diamond ni msanii namba 5, basi ashindwi kuwa tajiri wa dunia kwa sababu Diamond ni mpambanaji. Lakini siku zote bana, kwenye jema alikosi baya. Kwa hiyo kuna wabaya ambao wamekuwa kama vile wakimclash hivi bwana mkubwa Diamond kusema kwamba hawezi kufikia hiyo ndoto ambayo amekuwa akiiwaza, hiyo ni ndoto ya Linacha, kwa sababu Diamond amekuwa akiota ndoto za mchana kila siku. Diamond amekuwa akijisifia kwa vitu ambavyo hana, kuona kwamba Diamond ni limbukeni wa maarufu, lakini pia Diamond ni limbukeni wa pesa. Ndio maana kila siku amekuwa akijizungumzia kwa mtandao wa kijamii, lengo na nia kutafuta trending, lakini kusema kwamba anaweza kashika nafasi ya kwanza kidunia, kwa maana kwamba awe tajiri namba moja duniani, ukweli ni kwamba sidhani kama Diamond ataweza, kwa maana kwamba Diamond amshinde bwana mkubwa Elon Musk ni kitu ambacho sidhani kama kitawezekana, kwa sababu tunaona matajiri wakubwa duniani mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya, lakini wamekuwa hawatangazi kwa mtandao wa kijamii. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kinamfanya Diamond ashindwe kuwa tajiri namba moja duniani ni kelele ambazo amekuwa akizipiga kila siku mtandao wa kijamii, kwa sababu matajiri hawawezi kuzungumza zungumza. Huwezi kumkuta tajiri kwenye mitandao ya kijamii akianza kuzungumza zungumza ovyo kama anavyofanya bwana mkubwa Diamond. Hiyo ni sababu namba moja ambayo itakayomfanya Diamond aweze kufeli kuwa tajiri namba moja duniani, kwa sababu ana mdomo sana kuzungumza zungumza kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia hata bwana mkubwa Alikiba ambaye ni CEO wa Kings Music alishawahi kulizungumzia hili swala, kumzungumzia bwana mkubwa Diamond kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakizungumza sana, kuona kwamba Diamond ni mfano wa debe tupu, kiligonga lazima leo linapiga kelele, kwa sababu mtu akiwa na pesa, mtu akiwa na umaarufu mkubwa hawezi kuwa anapiga piga kelele kama Diamond. Diamond amekuwa miongoni mwa wasanii ambao kiukweli ni malimbukeni, kwa sababu kila siku amekuwa akipiga kelele kwa mitandao ya kijamii kujiona kwamba yeye sijui ni msanii ambaye anashika lenki ya kwamba ni miongoni mwa wasanii wenye pesa nyingi. Lakini pia Diamond alishawahi kuzungumza kusema kwamba kwa sasa level ambayo amefika hastahili kushindanishwa na msanii yote, iwe Tanzania au nje Tanzania. Ukweli ni kwamba hata kama ni msanii mkubwa, lakini isiwe sababu yeye kuanza kujizungumzia zungumzia tu kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu kazi ndio inamfanya msanii aitwe mkubwa, lakini sio yeye kujipa ukubwa ambao hana. Ni kauli ambayo pia alishawahi kuzungumza bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo dhahiri kwamba wasanii karibia wote hapa nchini Tanzania hawampendi bwana mkubwa Diamond kutokana na sifa ambazo amekuwa akizionyesha kwa mitandao ya kijamii, kujiona kwamba yeye yuko tofauti na wasanii wengine. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend, na bwana mkubwa Mwijaku kizungumza hicho kusema kwamba Diamond kama amemshinda bwana mkubwa Vunja Bei, sasa ni kama anaweza akafikia ile lenki ya utajiri juu haya ambayo amekuwa yakiendelea kutrend. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa Twitter mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani ameacha caption ambayo imeonekana kwamba moja kwa moja kama vile ameunga mkono hii kauli ya bwana mkubwa Mwijaku kumwambia bwana mkubwa Diamond kama ameshindwa kumfikia bwana mkubwa Vunja Bei kwa asilimia 40 tu, mzee mzima Vunja Bei, pesa ambazo anakuwa nazo Vunja Bei hawezi kuzikuta hata kidogo. Bwana mkubwa Diamond ndio ataweza kuwa tajiri wa dunia. Kama wewe Vunja Bei ameshindwa kuwa tajiri wa dunia, yeye Diamond ni nani? Aache masuala ya kipumbavu bwana. Ni kauli ambayo alizungumza Mwijaku na Mange Kimambi kuiunga mkono kusema kwamba ni kweli my brother Mwijaku umezungumza kitu cha kweli. Diamond ni limbukeni wa maarufu, lakini pia Diamond ni limbukeni wa pesa, kwa sababu pesa amezipata ukubwani, ndio maana amekuwa limbukeni hivyo. Kusema kwamba Diamond anaweza kuwa tajiri wa dunia, hilo swala asahau, mpaka atakufa hawezi kushika hata nafasi ya 50 bora duniani.
Kipesa, kwa sababu kuna watu ambao wamekuwa na pesa hawana maneno matupu mdomoni. Wamekuwa na pesa lakini huwezi kuwasikia wakizungumza zungumza kwa mitandao ya kijamii. Lakini Diamond kila siku amekuwa akikesha kwa mitandao ya kijamii kuanza kujizungumzia kwamba yeye ana pesa, hata kama wale maadui zake ambao wamekuwa wakimuinda so anaweza kumfilisha pakubwa tu, kwa sababu siri kubwa ya mafanikio ni kutunza siri ya mafanikio yako na wala sio kuzungumza zungumza kwa mitandao ya kijamii. Kwa maana kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii malimbukeni, ndio maana kila anachokuwa amekipata lazima kiweke wazi mitandaoni. Ni swala ambalo kiukweli halitaweza kumfanya Diamond aweze kuwa tajiri namba moja duniani. Kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kuunga mkono kauli ya mzee mzima Mwijaku juu hiki ambacho imekuwa kitrend kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Diamond kusema kwamba ndoto ambayo imekuwa ikimuumiza kila siku ni kuwa tajiri namba moja duniani kwa zidi wakina Elon Musk ambao hivi sasa wameshika nafasi ya kwanza kidunia, kwa maana kwamba ni miongoni mwa matajiri wakubwa sana duniani mzee mzima Elon Musk. Lakini Diamond ameweka wazi kusema kwamba lazima ndoto yake itatimia, ndio maana kila siku amekuwa akipambana, kila siku amekuwa akitumia jitihada na mbinu mbalimbali ambazo amekuwa akizijua yeye kujiongezea kipato. Sasa pesa kidogo tu ambazo amepata Diamond zinamfanya aanze kujipa kiburi, kujiona kwamba lazima atafika kwenye nafasi ya kwanza kidunia. Sasa wapo mashabiki ambao wamemuunga mkono, lakini pia wapo watu ambao wameendelea kumkata tamaa, yani kumkatisha tamaa bwana mkubwa Diamond kusema kwamba ni ngumu sana kufikia hiyo ndoto ambayo amekuwa akiiota, kwa sababu amekuwa na mdomo mdomo sana kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzungumza mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hapa amekuwa nikusogezea mpenzi fan wetu wa Bio Media. Sasa unacho kuzungumza juu hiki ambacho kuzungumza bwana mkubwa Diamond, nasema kwamba ni kweli Diamond anaweza kawa tajiri namba moja kidunia juu haya ambayo amekuwa akiyazungumza kulingana na hustling ambazo amekuwa akizipambania kutokana na muziki ambao amekuwa akiufanya, au unaongana na wale ambao wanazungumza kusema kwamba hata iweje Diamond hawezi kuwa tajiri namba moja duniani na hawezi kushika hata top 50 ile ya matajiri duniani kama kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi. Hem, drop ya comment hapo chini, una lipi la kuzungumza kwenye comment section kumhusu bwana mkubwa Diamond, ya kwamba anaweza kawa kweli tajiri namba moja duniani au ni kelele tu kama watu ambao wamekuwa wakimzungumza bwana mkubwa Diamond. Ukidrop ya comment hapo chini kama tumekusogezea, tutakutana kwenye video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo kidikana ambapo tunatenda hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno ni kwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele tukale sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna tunde hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.